Kifa kijijini kwanza hamna mastori. Sikii da mtu amekufa, huyu anaongea, yule anaongea, huyu anaongea. Msiba wa kijijini watu kimya. Kuna wamama special wa kuimbisha nyimbo za msiba wanajulikanaga hao tu. Ukianzisha wewe mwingine watu wanakuangalia, ha, unataka kuanzisha nyimbo gani? Mama John ndio kazi zake kwenye hizo shughuli. Tukainuliwa watu waliotoka da, tafadhali tupite kwenda kwenye chakula. Nikajisubirisha subirisha kidogo wainuke wengine, si unaelewa? Alafu na mimi nitakuja kuinuka. Wameinuka watu wanaenda, na mimi nikajiinua. Na pale mlangoni, unajua kila kijiji akikosagi mtu mwenye kielele na roho ngumu anawekwaga mlangoni ili kuzuia wasumbufu. Kwa hiyo na pale mlangoni palikuwa na mtu ambaye amewekwa mwenye roho ngumu. Kwa hiyo nilivyoinuka pale, ile nafika mlangoni, jamaa akanizuia, wewe. Namwambia vipi? Anasema wameambiwa waliotoka da. Yaani mimi nimetoka da, lakini muonekano wangu na waliotoka da tofauti. Sifanani na watu wa da, sina muonekano wa da. Nimefika kwa mtu wa Ubaruku, kanikataa kwamba sijatoka da, kanizuia, wewe hujatoka da. Ashukuriwe Mungu, kwenye tukio la watu wengi hawakosaki watu wenye roho nzuri. Wewe ametoka huyo, si mtoto wa Mama Ima, ametoka damu, acheni apite. Ndio yule baba ananiruhusu. Kwa nini ninalikumbuka hili tukio? Nalikumbuka hili tukio kwa sababu liliniuma kwamba mimi nimetoka da, halafu nimekuja hadi Ubaruku nikifikiri watu wote wananiona kama mtu wa da, kumbe hapa sina muonekano wa kidaa. Hawa wananichukulia kama ni wa hapa hapa. Moyoni mwangu nikaumia sana, alafu nikamwambia Bwana Yesu, ninarejea tena Dar es Salaam. Raundi nitakayorudi Ubaruku lazima wajue kuna mtu aliyetoka da, sio wa kawaida. Hizi dharau za kuletewa na watu wa nyumbani zimetosha. Niko hapa kukuambia mwanangu ulioko hapa, kuna mazingira vitu havitabadilika mpaka umepata hasira ya kufanya vitu vitakavyobadilisha historia ya maisha yako. Kuna vitu vinakuhitaji uinuke, upate ghadhabu, ufanye kama hautafanya tena, ili upate sababu ya heshima ambayo watu wanaitafuta. Na hilo linawezekana. Wote tuko da. Da hautaheshimika kwa sababu tu unaishi da. Watakuheshimu kwa sababu ya vitu ulivyovifanya hapa da. Watakwambia tuonyeshe umefanya nini. Haleluya. Umefanya nini? Hivi unajua mwana wa Mungu, nataka nikwambie neno hili naliwazaga siku zote. Hivi unajua kuna watu tukisimamaga kutaja shuhuda za Yesu katika yale aliyoyafanya kwenye maisha yetu, kuna watu wanaona kama tunajisikia. Haleluya. Anajiinua sana. Kwa nini aseme hiyo? Hiyo ina haja gani? Kwa nini ajisifu? Hey, Mungu amemwezesha, sijui amejenga nyumba. Kwa nini aje atuambie? Amemwezesha, amenunua gari. Kwa nini aje atuambie? Listen to me my brothers and sisters. Mtoto wa tajiri kutajirika sio issue. Ni kawaida kabisa. Mtoto wa kiongozi kuwa kiongozi sio issue, ni kitu cha kawaida. Lakini tuko wakina sisi ambao tulikatiwa tamaa, wakatucholea na mipaka, wakisema tutaishia vijijini, hatutapata connection. Jehova akibadilisha historia, vinywa vyetu haviwezi kunyamaza. Hatuwezi kukaa kimya kuzungumza yale Jehova ameyafanya. Hatuwezi kushindwa kueleza matendo makuu ya Bwana aliyoyatenda kwenye maisha yetu, kwa sababu haikuwa rahisi. Haleluya.